Wakenya, leo tuko Busia County, tuangalie MPs wangapi walichaguliwa na chama cha ODM. Na niliwaambia before, nataka niangalie hii mambo ya ODM, data ya ODM kutoka 205. So nilisema wacha nianze na 2022 general election, nijue MPs wangapi watu wa ODM walivuna kutoka Western. Nilianza na Western kwa sababu Western inasemekana ni ngome ya ODM, na nitaka nijue ni counties gani ODM iko na nguvu sana, kwa sababu nilipata kuna counties zingine ODM ilitoka nunge nunge kabisa, yani bila MP. So leo tuko Busia na tukiangalia Busia, Busia iko na 7 constituencies. 7 constituencies. Constituency ya kwanza inaitwa Budalangi, ya pili Butula, ya tatu Funyula, ya nne Matayos ama Matayos, watano Nambale, wa sita Teso North, saba Teso South. Zimeisha. Alafu tuko na senator, tuko na women rep, tuko na governor. Haya, wacha tuanze moja kwa moja. Tuangalie Budalangi. Nani alishinda Budalangi? Budalangi mwenye alishinda anaitwa Rafael Sauti. Rafael Sauti ndio MP wa Budalangi 2022 general election na alishinda na chama cha ODM. Anaitwa Rafael Sauti. Polepole tu, twende tu mosmos, utanisikiza. Haya, constituency wa pili inaitwa Butula. Butula mwenye alishinda hapa anaitwa Joseph Oyula. Joseph Oyula alishinda na chama cha ODM. Tumepata ya kwamba Budalangi, Butula, ODM tayari mbili. Haya, constituency wa tatu inaitwa Funyula. Funyula mwenye alishinda hapo anaitwa Ojiambo. Ojiambo alishinda na chama cha ODM. Wanne, constituency wanne inaitwa Matayos. Matayos mwenye alishinda hapo anaitwa Makoha Odunga. Makoha Odanga, not Odunga. Makoha Odanga. Makoha Odanga alishinda na chama cha ODM. Haya, tunaenda constituency wa tano. Constituency wa tano inaitwa Nambale. Nambale mwenye alishinda hapa anaitwa Ekesa Mulanya. Ekesa Mulanya. Ekesa Mulanya alishinda na chama cha Independent. Chama cha Independent. Alishinda na Independent. Unaona hapo mchanganyiko imeanza kukua. Tunaenda Teso North. Teso North mwenye alishinda anaitwa Aku Kuunya. Aku Kuunya alishinda na chama cha ODM. Hiyo ni Teso North. Haya, tunaenda Teso South. Teso South mwenye alishinda hapo anaitwa Mary Otucho. Mary Otucho. Mary Otucho alishinda na UDA, chama cha UDA. Teso, unajua Teso huko, si unajua vizuri sana huko Busia tuko na Wateso. Na Wateso si unajua ni Plain Nilotes. Wanashikana Masai, Turkana, Njeps, Samburu. So Teso iko na constituencies ngapi? Mbili. Teso North na Teso South. Teso North na Teso South. Haya, sasa simeisha na Teso South. So hizo ni constituencies saba. Constituency saba. Na mnajua ya kwamba huko Busia wengine wanatutishia ni ngome ya ODM nini nini. Nikiangalia hiyo nini, nikiangalia uongozi wa Busia vizuri, watu wa ODM kama watakuwa makini sana, Wasipojichunga watajipata mahali pabaya, kwa sababu tukiangalia Teso North, Teso North ni ODM, Teso South ni UDA. So out of 7 constituencies ODM iko na ngapi? ODM iko na 1 2 3 4 5. 5, yes. Out of 7 constituencies ODM iko na 5 constituencies out of 7. So tukiangalia vizuri ODM ilipata Budalangi ni yao, ODM ilipata Butula, ODM ilipata Funyula, ODM ilipata Matayos, ODM ilipata Teso North. Unasikia hizo ni 5. So ODM ililose wapi? ODM ililose Nambale, ODM ikalose Teso South. Alafu mnajua county tuko na women rep, county tuko na senator, county tuko na governor. So women rep wa Busia County anaitwa Catherine Omanyo. Catherine Omanyo alishinda na ODM. Alafu tuko na senator. Senator wa Busia anaitwa Okiya Omtatah. Okiya Omtatah alishinda na chama cha NRA. NRA. Umesoma kitu hapo, si ndio? Alafu tunaenda kwa governor. Governor mwenyewe anaitwa Paul Otuoma. Otuoma alishinda na chama cha ODM. So Wakenya, hiyo ndio analysis ya Busia, summary ya Busia ya 2022 general election. So Wakenya, next time nitaleta Siaka Baba. Tukitoka Siaka Baba tutaleta Kisumu. Tukitoka Kisumu tutaenda Homa Bay. Tukitoka Homa Bay tutaenda Migori. Ndio tujue ODM bado itakuwa na nguvu ama haina nguvu. Thank you very much Wakenya. Mimi naitwa William Jahome, incoming MCA wa Lower Savannah Ward in Embakasi East. My friend, itakuwa noma. Itakuwa noma. So wananchi wenzangu, mi kitu naomba kwa unyenyekevu, usaidizi wenu. Usaidizi wenu ndio mi naomba. 2027 mi naomba huu mwaka 20, mwaka 2026 mnisaidie. Mnisaidie niende nichukue Lower Savannah Ward, nikuwe MCA huko nisaidie watu. So kitu mi naomba, kama utakuwa na chochote utakuwa utanisaidia nacho, zikae pale kwa bank, alafu ikifika wakati wa kufanya campaign, sasa nasema leo nataka ni print t-shirt, naenda nachomoa na print nazo t-shirt. Sitatumia kwa njia nyingine, hapana. Kazi itakuwa ya campaign. Nikisema nataka niende ni print reflectors ya mabodaboda, naenda na print pale nawapatia. Nikisema sasa, lakini mambo ya church mimi hiyo nitagharamikia. Kuingia church kutoa sadaka hiyo mimi nitagharamikia. Penye mtanisaidia nayo ni hapo kwa ma t-shirts, rally, hapo ndio naomba. Lakini mambo ya sadaka kwenda kanisa hiyo itakuwa mimi. Mimi ndio nitajikakamua. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asanteni.